Somo letu linaitwa maombi ya ufufuo, ukurasa wa 37 kitabu chetu. Toba ni ufunguo wa ufufuo. Andiko letu la msingi tusome ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Wakorinto wa kwanza 3 mstari ule wa 10 mpaka wa 20. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha, hayo mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake kikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. 16. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwetu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasai wenye hekima katika ila yao. Mstari wa 20. Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya mwenye hekima, ya kwamba ni ubatili. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu, wewe ndiye mlango wa uzima, na njia ya kuja kwako Baba ni njia ya toba. Toba Baba, jioni ya leo ndiyo tunayojifunza. Wafanye watoto wako hawa leo waje kwenye msingi ambao ni msingi imara, ni wewe. Kila mtu Bwana umesema, angalia anavyojenga. Wako waliojengwa katika mabua, wako waliojengwa katika magonjwa, wako waliojengwa katika madeni, wako waliojengwa katika mapepo. Lakini watoto wako leo wanakuja kwako ili wajijenge kwako mwenyewe, uliye mwamba wa uzima. Baba, achilia uzima uje kwa watoto wako. Neema yako na baraka zako Baba zikawe zaidi. Baba, naita mkono wako wenye nguvu onekana kwetu siku ya leo, katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Ongeza makofi ya heshima kwa Mungu aliye hai. Bado kuna mashaka, ongeza makofi ya kabisa. Nisikilize mtu wa Mungu. Leo nakwenda kunena habari za toba, toba iletayo wokovu. Leo ninakwenda kunena habari za toba, toba inayofungua uzima. Leo ninakwenda kunena habari za toba, toba inayoleta badiliko. Leo ninakwenda kunena habari za toba, toba inayokwenda kufungulia baraka. Biblia inasema tulikosoma kwa habari ya msingi ambao umekwisha kujengwa. Biblia inaeleza kwamba huko msingi, mtumishi wa Mungu anasema kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, kama mimi mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu angalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amina.
Sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu tumejengwa katika msingi ambao ni Yesu mwenyewe. Hatukujengwa katika misingi mingine. Hatukujengwa katika msingi wa mizimu. Hatukujengwa katika msingi wa mapepo. Hatukujengwa katika misingi ya wachawi. Tumejengwa katika msingi ulio imara, na huo msingi Biblia inasema ni Yesu mwenyewe. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Ibada ya leo tunakwenda kuibomoa misingi mingine isiwepo tena, isipokuwa ule msingi ambao umekwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kama unataka kujijenga kwenye msingi huu, jambo la kwanza lazima uwe na ufunguo unaoitwa toba. Biblia inasema Mithali 28:18, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Maana yake palipo na toba ndipo pale palipo na badiliko. Maisha yetu tumepitia dhambi mbalimbali. Bwana anasema mtu wa Mungu hupaswi kukaa na dhambi, bali kwa njia ya toba unakwenda kujiweka katika msingi ulio imara, na huo msingi ni Yesu mwenyewe. Nasema msingi ni Yesu mwenyewe. Imani yako ina maana sana jioni ya leo. Chapa makofi ya heshima kwa Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna msingi mwingine. Nami natangaza hakuna msingi mwingine unaoweza kuleta baraka, unaoweza kuleta heshima, unaoweza kuleta ushindi kwako, bali ni Yesu mwenyewe. Chapa makofi ya kueleweka kwa Yesu. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13. Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Maana yake unapotubu unaokolewa toka kwenye msingi wa giza unakwenda kwenye msingi wa nuru. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu hawajaitikia. Nasema unapotubu, unapoingia kwenye toba, ile toba inakufungulia njia ya kwenda kwenye msingi. Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na jioni ya leo ni jioni ya kuhama. Kama ulikuwa kwenye misingi ya mapepo na majini, hautakaa huko tena. Kama ulikuwa kwenye misingi ya ulevi na dhambi, hautakaa huko tena. Kama ulikuwa kwenye misingi ya mabibi na mababu zako, hautakaa huko tena. Ni jioni ya kuhama kwa njia ya toba. Tunakwenda kwenye msingi, na hakuna msingi mwingine bali ni Yesu mwenyewe. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Mtumishi wa Mungu anafafanua kwamba hakuna msingi mwingine, kwa sababu ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako walikuwa na misingi yao. Inawezekana msingi wa ukoo wako ni kwenda kwenye vijumba vya waganga. Inawezekana kwenye ukoo wako msingi wako ni wa kutambika na kufanya makafara. Lakini tangu tulipotubu hatuendi kwa makafara, hatuendi kwa mabibi. Tunao msingi ulio imara, ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukija kwa Yesu, yeye anakuhamisha, jina lako linahama, sura yako inahama, baraka zako zinahama, uzao wako unahama. Haushikamanishwi na miungu, bali unashikamanishwa na Mungu aliye hai. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Toba ni ufunguo unaokupeleka kwenye msingi ulio imara. Msingi huo hakuna awezaye kuujenga, bali msingi ulishawekwa jengwa toka misingi ya ulimwengu kuwekwa, na huo msingi ni Yesu Kristo mwenyewe. Pokea Yesu leo awe msingi wako. Pokea Yesu leo awe baraka yako. Pokea Yesu leo awe nguzo yako. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Biblia inasema pale ukurasa wa 37, Biblia inasema unapotubu unaondoka kwenye msingi wa kifo, msingi wa kuzikazika, unaingia kwenye msingi wa uzima. Na Yesu anasema mimi ndimi uzima. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu na kueleweka. Twende kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 24. Niko kurasa wa 37. Biblia inasema waziwazi, amin ninawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii tena, wala haingii tena, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia kwenye uzima. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Narudia Kiswahili, mama, unapotubu maana yake unatoka kwenye msingi wa kufa kufa, kwenye msingi wa mauti, unakwenda kwenye msingi wa uzima. Yesu ndiye msingi wa uzima. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere, chapa makofi ya shangwe na vigeregere, chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Weka ladha ya kueleweka, chapa makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Wako watu hawajanielewa, nasema Biblia inasema hakuna msingi mwingine. Maana yake mbele yako kuna msingi lazima uende. Uwezi ukatoka mautini kama hujaamua kutoka. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Unapotenda dhambi ukakaa na dhambi, maana yako umeingia kwenye msingi wa mauti. Lakini kwa njia ya toba, Biblia inasema unatoka kwenye msingi wa kifo, kwenye msingi wa mauti, unakwenda kwenye msingi wa uzima ambao ni Yesu mwenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema anayekaa ndani mwake naye atakaa ndani mwake, na Yesu aikaa ndani mwako. Biblia inasema umepita mautini, umeingia uzimani. Hata watu wangetangaza kwamba lazima ufe, wewe hautakufa kwa sababu watu wametangaza, bali Bwana anasema mwanangu, hautakufa bali utaishi, ili ukayasimulie matendo makuu ya Mungu. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Kutoka mautini ni jambo la kueleweka. Kutoka mautini ni jambo la maamuzi. Kutoka mautini lazima uamue mwenyewe. Kunywa pombe ni ukaa kwenye mauti. Kufanya umalaya ni ukaa kwenye mauti. Kwenda kwa waganga ni ukaa kwenye mauti. Kunywa pombe na kadhalika na kusema uongo na kula rushwa ni kukaa kwenye mauti. Lakini Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote sumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Wale wenye mizigo mizito kwa njia ya toba wanauendea msalaba, na ukienda kwenye msalaba pale kuna pumziko, na juu ya msalaba si swala la mti, yuko Bwana wa mabwana aliye msingi wa uzima aitwaye Yesu Kristo. Kwa damu yake anakutakasa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Anayenielewa apunge mkono kabisa kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu aliye hai. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inaeleza waziwazi jambo lingine la tatu, ama jambo lingine la tatu tunalolipata kwa njia ya toba tunapokwenda kwenye msingi. Biblia inasema tunatoka kwenye nyumba za mizimu, tunatoka kwenye nyumba za uganga, tunatoka kwenye nyumba za majini, tunakwenda kwenye nyumba ya Mungu, tunakwenda kwenye ufalme wa Mungu, tunatoka kwenye ufalme wa giza, tunakwenda kwenye ufalme wa Mungu. Angalia Yohana 14:2. Angalia Yohana 14:2. Biblia inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao, nyumbani mwa Baba yangu mna makao. Kama si hivyo na angeliwaambia, maana nanenda kuandalia mahali. Sikiliza, Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu, nyumbani mwa Baba yangu una makao. Kabla hujaokoka ulikaa kwenye vijumba vya mizimu, kabla hujaokoka ulikaa kwenye vijumba vya ukoo, kabla hujaokoka ulikaa kwenye vijumba vya waganga. Sasa kwa njia ya toba tunatoka kwenye vijumba vya mizimu tunakwenda kwenye nyumba ya Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu anasema nyumbani mwangu mna makao. Wakikuita kijijini, wakikwambia njoo kwenye Nyaruju, waambie ninayo nyumba ya Baba, na hiyo nyumba ya Baba Bwana Yesu anasema ina makao yako, makao mema. Ukikaa kwenye nyumba ya Baba hakuna magonjwa. Ukikaa kwenye nyumba ya Baba kula kuna tabu. Ukikaa kwenye nyumba ya Baba uko uzima na baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Njia ya kwenda kwenye nyumba ya Baba ni njia ya toba. Anayenielewa aseme amina. Anayenielewa aseme amina. Anayenielewa aseme amina. Yesu akasema nakwenda kuandalia mahali. Mama, baba, japo tunaonekana wajinga katika njia hii ya toba, katika njia hii ya wokovu, Biblia inasema hatupotei, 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 hatupotei. Mama, hatupotei. Wakisema umepotea, waambie sijapotea. Wakisema umechanganyikiwa, waambie nimepata hekima na akili, nimetoka kwenye mauti, Nimekwenda kwenye uzima, nimetoka kwenye vijumba vya waganga, sasa niko kwenye nyumba ya Baba. Nyumbani mwa Baba imo furaha, pokea furaha. Nyumbani mwa Baba iko hekima, pokea hekima. Nyumbani mwa Bwana yako maarifa, pokea maarifa. Nyumbani mwa Bwana iko nguvu, pokea nguvu. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Anasema nyumbani mwa Baba kuna makao. Maana yake lazima uelewe tuna kwetu. Walevi wana kwao, wazinzi wana kwao, wachawi wana kwao, na tuliokoka tuna kwetu. Tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba. Nyumbani kwa Baba yako makao. Hatuendi disco tena, hatuendi tarabu tena, hatuendi kwa waganga tena, tunakwenda kwa Baba tukipiga pambio, tunakwenda kwa Baba tukishangilia, tunakwenda kwa Baba, tunakwenda kwa Baba. Hata kama wataki, tutamuona Yesu. Waliyemsulubisha, waliyemkataa, yupo, yupo waliyemkataa, yupo, yupo waliyemkataa. Huyo ndiye Baba yetu, huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye Baba yetu, huyo ndiye Mungu wetu. Kwa jina la Yesu, chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Shike jirani yako mkono, mwambie tunakwenda kwa Baba. Sema tunakwenda kwa Baba. Chapa makofi ya shangwe na heshima. Chapa makofi ya shangwe na heshima. Biblia inasema hapa duniani sisi ni wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Dada, twende mbinguni. Baba, twende mbinguni. Mama, twende mbinguni. Usikae na dhambi, okoka leo. Biblia inasema kuna msingi mwingine. Mwingine. Haleluya. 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 Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inasema hakuna msingi mwingine. Iko misingi mingine, lakini sio misingi ya Kristo. Iko misingi mingine ni misingi ya wachawi. Leo tunaibomoa hiyo misingi. Leo tunaibomoa hiyo misingi. Tunakwenda kwenye msingi wa Mungu. Twende Yohana sura ile ya kwanza 12-13. Taabu kweli kweli. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Halo. Toba inatujenga kwenye msingi. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Biblia inasema wote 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 waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako kidogo juu, sema ee Yesu, shuka utusaidie. Shuka utuinue. Chapa makofi. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili bali si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sema amina. Nisikilize. Tunapoongelea toba, toba inakufanya wewe unayetubu ufanyike mtoto wa Mungu. Anayeliamini ila aseme amina. Biblia inasema wote waliotubu, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wa, kuwa watoto wa, kuwa watoto wa, kuwa watoto wa. Yoyote aliyetubu dhambi na kuziacha amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Wangapi hapa ni watoto wa Mungu? Zamani ulikuwa mtoto wa shetani, ukatupwa kwenye ulevi, ukatupwa kwenye dhambi mbalimbali, lakini sasa ya kale yamepita, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Yule aliyekuwa mlevi sasa ni mtoto wa Mungu. Pokea wokovu. Toba inabadilisha. Toba inabadilisha, inakuondoa kwenye miliki za kipepo, miliki za kishetani, unaingia kwenye miliki ya Mungu. Na jioni ya leo ingia kwenye ufalme, uwe mwana wa ufalme. Wengi tulipozaliwa kwa baba zetu na mama zetu, yako mambo yalitushikilia, yako mambo yalitutawala, lakini sasa hatupaswi kuendelea kuishi kama watu wa dunia. Kwa njia ya toba tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu sio walevi tena. Watoto wa Mungu sio wazinzi tena. Watoto wa Mungu sio waongo tena. Watoto wa Mungu hawana majivuno, bali ni wanyenyekevu kwa Mungu wao. Chapa makofi ya heshima. Bwana akuinue jioni ya leo. Biblia inasema hakuna msingi mwingine ambao watu wanaweza kuujenga, na sisi tukajengwa katika msingi huo. Mtumishi wa Mungu katika roho alifunuliwa kwamba siku za mwisho wako watu watakuja na misingi yao. Biblia inaeleza habari ya toba na msamaha wa dhambi na kuponywa magonjwa. Biblia inaeleza yako mambo matano utayapata kwenye maisha yako pale unapotubu dhambi. Soma Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hakusamehe dhambi zako zote, hakuponya magonjwa yako yote, hakomboa uhai wako na kaburi, akuvisha taji ya rehema na fadhili, akushibisha mema siku zote za maisha yako. Hapo tunaona yako mambo matano tunayoyapata ndani ya wokovu kwa njia ya toba. Jambo la kwanza, tunapokea msamaha. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la pili, tunapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wanaonielewa waseme amina, wasionielewa waendelee kusubiria. Nasema unapotubu unapokea msamaha wa dhambi. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la pili, unapokea uponyaji. Bwana anakuondolea magonjwa, na kama una magonjwa leo yaondoke kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, Bwana anakukomboa wewe na nguvu ya mauti. Ulikuwa mtu wa kufa, sasa hautakufa tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la tano, Bwana anakuvisha taji ya rehema na fadhili. Maana yako unafadhiliwa na Bwana. Ulikuwa maskini, sasa unakuwa tajiri. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la tano, Bwana anasema atakushibisha mema na atakupa siku nyingi. Maana yake maisha yako yalikuwa yamefika mwisho, lakini kwa sababu umeokoka, maisha yako sasa ndio yanaanza upya. Pokea maisha marefu. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Toba inabadilisha. Wote waliompokea Yesu hawakumpokea ili wakae kanisani tu, Yako mambo ambayo Bwana anayaachia yawe kwako. Nami jioni ya leo nasema pokea msamaha. Jioni ya leo pokea uponyaji. Jioni ya leo pokea uzima. Jioni ya leo pokea rehema za Mungu. Jioni ya leo pokea maisha marefu. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere ukipokea. Biblia inasema kwa njia ya toba, kwa njia ya toba, kwa njia ya toba, pale ukurasa wa 28 unaondoka kwenye laana, sasa unakuwa baraka. Twende kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema Kristo alitukomboa toka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu. Hapa lazima uelewe mama, lazima uelewe baba. Huu msingi ambao tumeingia sio msingi wa laana. Zamani walikuwa kwenye misingi ya laana, misingi ya magonjwa, misingi ya umaskini, misingi ya ufukara, misingi ya ukoo wako. Kwa njia ya toba, kwa njia ya toba, hiyo misingi lazima ibomoke leo. Uondoke kwenye laana, uende kwenye baraka, uondoke kwenye umaskini, uende kwenye utajiri, uondoke kwenye magonjwa, uende kwenye uzima, uondoke kwenye kifo, uende kwenye kuishi. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Ninasema toba ni ufunguo unaokufungulia baraka. Mbona uisikii rafiki yangu? Nasema toba ni ufunguo unaokufungulia baraka. Jioni ya leo uwe baraka wewe, watoto wako wawe baraka, maisha yako yawe baraka. Biblia inasema waziwazi kwamba Kristo alitukomboa. Kazi ya Yesu pale msalabani hayakuwa maonyesho. Nami siko mahali hapa kufanya maonyesho. Niko mahali hapa kwa kazi maalum. Wale waliolaaniwa leo wanakwenda kufanywa baraka. Wale walio wagonjwa leo wanaenda kupokea uzima. Wale waliofungwa leo wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Jina hili lina uwezo hata sasa ya kutenda kazi. Wale wote wanaokimbilia, Biblia inasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwa sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na jioni ya leo iko nguvu ya kuvunja misingi ya mababu na mabibi, misingi ya mashangazi, misingi ya laana. Leo ni mwisho. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu mliweka kwenye misingi ya kutokuzaa, leo ninatamka hata kuwepo tasa tangu sasa katikati yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Walikuweka kwenye msingi wa kutokuolewa, kabla kutokuolewa walisema hutaolewa. Leo ninatangaza si vema uwe peke yako. Bwana amekufanyia wa kufanana na wewe. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana uliwekwa kwenye msingi wa kutokumiliki mali. Bwana anasema kitabu cha Mithali 8:17 hadi 22, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki ili nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Mama pokea mali, baba pokea mali, dada pokea mali. Kwa njia ya toba mali zako zimerejeshwa, hata kama ulikuwa umepokonywa, hata kama ulikuwa amemeza, leo anakwenda kuzitapika. Pokea utajiri wako, pokea mali yako, pokea heshima yako. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu sana. Wako watu mnatembea kwenye misingi ya umaskini. Baba akujenga, mjomba akujenga, umezaliwa kwenye nyumba ya nyasi, unatarajia kufia kwenye nyumba ya nyasi. Leo ninatangaza Kumbukumbu la Torati 8. Bwana anasema mwanangu, nimekwisha kukubariki. Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 18. Bwana anasema utajenga nyumba nzuri. Tangazo wapendwa, utajenga nyumba nzuri. Tangazo kwako kijana, utajenga nyumba nzuri. Tangazo kwako mama, utajenga nyumba nzuri. Tangazo kwako unayenisikiliza, utajenga nyumba nzuri.
Bwana anasema utajenga nyumba nzuri, hata kama kwenu walikuwa wajengi, waendao mbinguni tunajenga. Pokea nyumba nzuri, pokea nyumba nzuri, pokea nyumba nzuri kwa jina la Yesu. Pokea nyumba nzuri. Bwana anasema kisha okoka utakuwa na nyumba nzuri, utakaa wewe na watoto wako. Nasema utakaa na wewe na watoto wako. Nasema utakaa wewe na watoto wako. Nasema utakaa wewe na watoto wako. Kwa hiyo nataka uelewe msingi wa kutokujenga haupo upande wetu. Kama Yesu alivyokwenda kuandaa mahali, nasi mahali hapa tunaandaa nyumba zetu, tutaziacha, lakini lazima tukiwa hapa tule mema ya nchi. Pokea mema ya nchi, pokea mema ya nchi, pokea mema ya nchi, pokea mema ya nchi, pokea asali, pokea asali, pokea maziwa, pokea fedha, pokea dhahabu, pokea kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kristo alifanyika laana ili wewe mama usiwe kama uliyelaaniwa, watoto wako wasilaaniwe, usiwe na wavuta bangi kwenye familia yako. Halo, halo, vigeregere. Wakati wengine wanazalia nyumbani, watoto wako wainue mbele za Bwana, mwambie Bwana, kwa ajili ya watoto wangu ninatubu dhambi zao. Soma Ayubu 1:5. Biblia inasema Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Naongelea laana. Huwezi kutoka kwenye laana kama hutaki kutoka kwenye laana. Mwanadamu unao nafasi, una cha kufanya. Ndio maana ni wajibu wako kuyaelewa haya. Kristo alitukomboa kwenye laana, anatukomboaje? Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema Ayubu huamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake, na usema, anamwambia Mungu, yamkini hao wanangu wametenda dhambi, wameukufuru mioyoni mwao, Baba naomba watakase. Maana yake Ayubu anaomba toba kwa ajili ya watoto wako. Nawe baba omba toba kwa ajili ya watoto wako. Wewe mama omba toba kwa ajili ya watoto wako. Wewe mtoto omba toba kwa ajili ya wazazi wako. Omba toba kwa njia ya toba, kwa njia ya toba laana kwenye familia itaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Unaweza ukaendelea kuteseka kwa sababu ya kutokuchukua hatua. Ayubu aliwaona watoto wake wanakamcharuko. Akamwambia, Baba, ninawainua mbele zako. Na jioni ya leo inua watoto wako, inua ndoa yako, inua uzao wako, wavue majivu, wavue majivu ndani mwa maombi, wavishe furaha. Sema amina kwa jina la Yesu. Lini umetoa sadaka kwa ajili ya watoto wako? Lini umetamka baraka juu ya watoto wako? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana mahali pale anasema aliyageuza yale maapizo, aligeuza ule uchawi, aligeuza ile laana ya Balaamu aliyotamka juu ya wana wa Israeli, akaigeuza ikawa baraka. Can you say amen? Narudia Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ngoja tusome. Kumbukumbu la Torati 23. Hebu tusome ule mstari wa 4. Anzia mstari wa 3. Anasema Muamori wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 cha mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele.
Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki kwa chakula wala kwa maji njiani, kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mwana wa Beori kutoka Pethori iliyo Mesopotamia haja kuapize. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiliza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo, aliyageuza ule uchawi, aligeuza ile laana, aligeuza yale magonjwa, alikigeuza hicho kifo kuwa baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Maana yake unapotubu dhambi, inua mikono yako juu, punga mkono, sema ee Yesu, ninageuza, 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 ninageuza laana kuwa baraka, magonjwa kuwa uzima. Leo hii nayageuza yote walionitupia yawarudie wao. Chapa makofi ya heshima na shangwe na vigeregere. Ukisoma kitabu cha Hesabu 22, 23, 24 mpaka 25 sura, utaona yule Balaki mfalme, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wanasafiri kuelekea Kanaani, akafahamu wako warokole sasa wanapita, wako warokole wanakuja, wako warokole wameanzisha biashara hapa. Biblia inasema Balaamu akaita wazee wa Midiani, akawaambia watu wale wana nguvu. Mama, dada, tangu ulipookoka watu wanafahamu una nguvu. Baba, mama, watu wanafahamu una nguvu. Nataka jioni ya leo nikutie moyo, usijidharau. Uliye naye ana nguvu zaidi ya nguvu, usiogope chochote, bali wao watakimbia wakisikia habari zako. Sema amina kwa jina la Yesu. Ulipokuwa mlevi walikuwa wakusumbui, ulipokuwa malaya walikuwa wakusumbui. Tangu ulipookoka wameanza maneno, oh kachanganikiwa, oh kachanganikiwa, oh kavurugikiwa. Hapana, walikuwa na kuroga ili ujae kwenye baa, walikuwa na kuroga ili uwe mteja wao. Umekata kamba, sasa umeokoka. Jitie nguvu mama, songa mbele, acha walalame, songa mbele, acha walalamike, songa mbele. Wewe sio mteja wao tena, lazima wanune. Kama ulikuwa unalala baa, sasa unalala kwenye mkesha, muuza baa atakuitaje? Come on. Hata muuza baa au mwenye pombe hawezi kukupongeza, anasema zimekuruka. Naye mwambie hazijaniruka, bali naruka na Bwana. Siingii baa tena, siingii nyumba za wageni tena, ninakwenda mbinguni. Sema amina kwa Yesu. Zamani uliitwa buzi, zamani uliitwa baby wakati mtu mzima. Sasa mambo ya baby baby na buzi buzi yamekoma. Sasa ni mtumishi wa Bwana. Wakipiga miruzi unakaza mwendo, wakisema aro hauitikii, kwa sababu ulishapiga simu ya mbinguni, niite nami nitakuitikia. Bwana kashaitika, hatuitikii malaya. Bwana kashaitika, hatuitikii baa. Bwana kashaitika, hatuitiki kwa waganga, tunaitika madhabahuni pa Bwana. Bwana akipiga tunasema tuko hapa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Dada huyu ni mjeuri sana, hataolewa, hataolewa na mlevi, hataolewa na kahaba, hataolewa na mganga, bali mbuzi ataoa mbuzi na mwanakondoo ataoa mwanakondoo wa Bwana.
Hata wakikuhesabia miaka wanasema tutaona atakaye kuoa. Mwambie nyumbani mwa Bwana una makao, wako vijana, wako mabinti, wako watu wa maana. Nitaolewa na ninaofanana nao. Nimetoka baa, nimeingia uzimani. Nimetoka disco, nimeingia kanisani. Ndoa yangu ni kanisani, kila kitu changu ni kanisani. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Kwenye harusi yako watasema watachanga. Kama watachanga tutakunywa juisi pamoja na maji, tunasonga mbele. Ona meremeta mama, ona meremeta dada. Utapambwa taji ya maua, hautapambwa na mataputapu. Lakini leo ni ajabu, binti wa kirokole, kijana wa kirokole anasalimu amri kwenye kamati za ulevi. Biblia inasema kuna patano gani kati ya, najua mnajua nasema, namsema huyo huyo. Huyo huyo namsema. Haleluya. Nasikia sendofu moja juzi juzi hapa ilikuwa na ulevi. Sikiliza mwana wa Mungu, usitutie aibu kanisa. Sisi na pombe mbalimbali, sisi na pombe mbalimbali, sisi na pombe mbalimbali. Hatujazaliwa na pombe, tumezaliwa katika msingi wa imani. Acha ulevi wewe, acha kusalimu amri, acha kusalimu amri. Mbinguni hawaingii wanyonge, wenye imani tu. Kama kina Petro waliuawa kwa ajili ya Yesu huyu. Dada, mchango wa harusi wanaweka pombe, unaingia kwenye harusi. Kama ndugu zako watachanga, kanisa litachanga, tunakunywa juisi, tunaimba, tunakwenda mbinguni. Acha kusalimu amri ovyo ovyo. You. Kwa sababu mmeipenda dunia inakuja. Tunawaonya msikii. Mnatudharau sisi. Mungu anashuka. Mimi wakati naoa walikataa ndugu zangu. Wakasema hawaji kwa sababu hakuna pombe. Nami nikasema sijawahi kuzaliwa na pombe, baba yangu sio pombe, mama yangu sio pombe, nimezaliwa upya, ndoa inaendelea. Sema amina kwa jina la Yesu. Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Vijana shindania imani, mabinti shindania imani. Imani sio kuja hapa, imani ni kutembea na Yesu. Kileo watu wa ovyo ovyo. Walevi wa Sodoma walichomwa, na wewe unakwenda kuchomwa usipobadilika. Lakini mmemfanya Mungu shemeji. Unatenda alafu unasema nitatubu. Hakuna msamaha. Umekufuru makusudi. Hiyo ni kufuru. Haleluya. Haleluya. Ayubu anaomba kwa ajili ya watoto wasikumbwe na dunia. Leo tunasifia pombe sisi. Pombe inawekwa mbele, unacheza. Hatuwezi. Imani inalindwa, imani inatunzwa, imani lazima iheshimiwe. Anasema tukafunga kwa ajili Sisi kwa ajili ya watoto, kwa ajili, na natangaza kijana yoyote utakayeweka pombe kwenye harusi usirudi hapa. Binti yoyote utakayeweka kwenye send off pombe, hapa sio kanisani kwako. Makanisa ya pombe yapo, rudi huko. Amsemi amina. Tuna kamati ya send off, tuna kamati ya harusi hapa hapa juu kwa juu. Why you go there? Masharti nimeokoka, hakuna pombe. Baba yake anaweza akawa anakunywa kama baba yangu mimi, lakini nikifika nyumbani mimi baba hawezi kunywa pombe. Ninamwambia baba, mchungaji kaja, tulia kwanza niondoke uendelee na mambo yake. Anatulia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Anatulia. Mimi ni mchungaji. Akiweka pombe na washa gari narudi mjini. Lakini kwa sababu baba yangu ni mstaarabu anaelewa, dogo ana msimamo. Halo. Tunao ndugu wanaokunywa, lakini wakija nyumbani wanakunywa soda. Lakini wewe unajaribiwa. Ole wake ampaye jirani yake kilevi. Ole wake. Ole wako naye wapa watu pombe. Ole wako. Ole wako. Nasema ole wako na yauza baa. Ole wako. Biblia inasema hakuna msingi mwingine. Walijua walevi wataweka msingi wao. Mungu amesema hakuna. Hakuna. Halo. Kitabu cha Matendo 17:29. Haleluya. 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 Biblia inasema kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu. Wangapi ni uzao wa Mungu? Kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haikupasi kuzani ya kuwa uungu, yani umungu Mungu, ni mfano wa dhahabu, ni mfano wa fedha, ni mfano wa vitambaa, ni mfano wa mafuta, ni mfano wa maji, ni mfano wa sabuni, ni mfano wa pombe, ni mfano wa majivu, ni mfano wa sukari. Haikupasi kuzani. Wako watu mnadhani kwamba Yesu huyu hatafananishwa na maji ya mto Kagera. Haiwezekani. Biblia inasema tumeoshwa kwa damu ya Yesu, sio kwa maji ya upako. Piga makofi, usipige makofi mimi nadunda. Hatuna msingi wa maji, hatuna msingi wa mafuta. Tunao msingi, ni jina la Yesu lipitalo majina yote. Katika hilo pokea ndoa yako, katika hilo pokea afya yako, katika hilo pokea uzima wako. Huu ndio msingi imara usiotikisika. Maji yanaweza kumwagika, Yesu hamwagiki. Mafuta utajipaka yataisha, lakini Yesu haishi. Kitambaa kinaweza kuliwa na panya, lakini Yesu haliwi. Sabuni yako utaogea itaisha, lakini Yesu ukimuoga kila wakati anakufanya yupo. Ndiyo maana tangu miaka hiyo mpaka leo jina lake lina nguvu, jina lake linaponya, jina lake linaokoa, jina lake linalinda, jina lake linatakasa. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana anasema aliyageuza Nasi lazima tuyageuze. Haleluya. Haleluya. Kanisa la kwanza walidumu kwenye maombi. Kanisa la leo linatafuta upako kwa kina Katunzi. Wako watu hapa mmekuja leo mnatafuta upako. Katunzi akuombee. Nami nasema kabla sijaomba, Yesu akuombee. Yesu akuombee. Yesu aingie kwako. Yesu aingie kwako. Yesu asikie haja zako. Yesu akusafishe. Vigeregere. Wakati Balaamu analaani, Mungu anabariki. Wakati watu wanakulaani, Bwana anakubariki. Kumbukumbu la Torati 13, kuondoka kwenye laana. Mstari wa kwanza, Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, kataa. Hauwezi kukataa kama una Mungu. Unaweza ukamwagiwa maji, unaweza ukamwagiwa chumvi, unaweza ukawekewa vitambaa vikaleta msisimko katika mwili, lakini sio Mungu. Tembea na Yesu leo. Tembea na Yesu leo. Tembea na Yesu leo. Anasema hakuna msingi mwingine, msingi ni Yesu. Ukija kwa Yesu, kila laana, kila ugonjwa, kila taabu za wanadamu zinaondoka. Aliyelaaniwa leo abarikiwe. Aliyefungwa leo afunguliwe. Aliye mchafu leo ajitakase. Biblia inasema msingi ulio imara wa Mungu umesimama katika maneno haya. Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Mama acha uovu. Baba acha uovu. Wanakwaya acheni uovu. Wachungaji acheni uovu. Wainjilisti acheni uovu. Mitume acheni uovu. Manabii acheni uovu. We mshirika acha uovu. Acha uovu wewe. Kila alitajaye jina la Bwana aache nini? Inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, na ukataa msingi wa uovu. Roho ya uovu toka. Roho ya uovu toka. Roho ya uovu toka. Roho ya uovu toka. Ee Bwana, nitakase, nisafishe, nioshe kwa damu yako iliyomwagika. Nami naikataa misingi ya kiganga na kichawi, misingi ya ulevi iliyokamata familia, iliyokamata elimu, iliyokamata ndoa. Kila msingi usio wako Bwana Yesu na ubomoa. Ninabomoa kila msingi wa waganga. Inua mikono yako juu kabisa. Kitabu cha Ezekieli 22:30. Bwana anasema nikamtafuta mtu miongoni mwao. Nikwambia inua mikono na maelezo yangu. Atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma. Simama leo mbele za Bwana mahali palipoinuka kwa ajili yako, usimamishe agano jipya. Kuna watu kwenu kuna misingi, na jioni ya leo nataka tubomoe kila misingi ya kipepo. Kuna familia nyingine msingi wenu ni uganga. Kuna familia nyingine misingi yenu ni majini na mizimu.
Kila mtoto alipozaliwa alipelekwa kwenye msingi. Bwana anasema huo msingi uliopo sio wenyewe. Ayubu akainua sadaka zake, nawe inua sadaka zako sasa, mwambie Baba, walitoa kafara, walifanya matambiko, wakatuweka kwenye misingi, na hiyo misingi leo tunaifuta. Bwana anasema aligeuza yale maneno ya waganga na wachawi, na jioni ya leo tunakwenda kugeuza kila msingi uliowekewa, uwe ni wa maneno, uwe ni wa manuizo, uwe ni wa kiganga, leo tunaugeuza. Inua mikono yako juu, beba sadaka yako hata kama ni ndogo. Inua sadaka yako hata kama ni senti, wewe shika mkononi na maana yangu. Ninaongea mara ya pili, shika sadaka yako ndogo ulionayo, na ukimwona jirani yako hana, msaidie sadaka, utakuwa umemsaidia kumtoa kwenye msingi wa makafara. Ninarudia unielewe, nina sababu yenye sababu katika roho. Tunaweza tukakimbia, lakini haitusaidii. Kila mmoja inua sadaka yako, sema e Bwana Yesu, ulisema Zaburi ya 20 na ule mstari wa 3 na ule mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Bwana umesema utazikumbuka sadaka zangu na utazikumbuka zabihu zangu. Sasa nainua sadaka mbele zako Yesu, nami nageuza, nami nageuza, nami nageuza, nami nageuza kila uganga, kila matamko, kila msingi wa kichawi, msingi wa makafara, msingi wa uganga, leo na ugeuza, na ugeuza, na ugeuza, na ugeuza, na ugeuza. Walitamka maneno juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Leo ninageuza hayo maneno yao, hayo manaulizo yao. Baba, nageuza, na ugeuza uganga, nageuza maapizo yao. Kila mtu anza ugeuza sasa, kila waliotamka juu yako ligeuze sasa. Kataa uchawi, kataa uganga, kataa maapizo yao waliapiza juu yako. Baba, tunageuza. Kila mtu anza kuomba sasa katika jina la Yesu. Yuko mtu aliweka msingi, kataa wa msingi. Geuza maneno ya bibi yako, geuza maneno ya mjomba wako, geuza maneno ya shangazi yako. Anza ugeuza, anza ugeuza. Walitoa kafara, geuza hizo kafara, geuza sasa, geuza sasa, geuza sasa. Hayo maapizo yanaondoka sasa, yanaondoka sasa kwa jina la Yesu. Geuza hayo maneno, omba, geuza. Walisema usizae, geuza sasa, geuza sasa. Roho za maapizo, roho za maapizo, roho za maapizo, inua mikono, geuza, tamka maneno kwa jina la Yesu. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, maneno ya kipepo, futa hayo maneno, maneno ya kichawi, futa hayo maneno, maneno ya kiganga. Inua mikono, yafute sasa. Walisema familia yenu takuwa walevi, kataa ulevi, takuwa kahaba, kataa ukahaba, tazalia nyumbani, kataa kuzalia nyumbani. Geuza hayo maneno kwa jina la Yesu. Baba, tunatubu kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mababu zetu, tunafuta hiyo misingi yao kwa njia ya toba. Tamka toba juu ya familia yako, tamka toba juu ya ukoo wako, tamka toba juu ya uzao wako, tamka toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamka toba sasa, tamka toba sasa, tamka toba sasa, tamka toba sasa, tamka toba sasa. Inua mikono mama, katika jina la Yesu. Inua mikono, toba, omba rabakaira. Kila mtu aombe kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya ukoo wako. Omba toba, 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 omba toba. Kata msingi, futa msingi wa ukahaba. Familia yenu ni walevi, futa msingi wa ulevi, futa msingi wa malaya, futa msingi wa malaya, futa msingi wa malaya, futa wa msingi. Baba, tunafuta msingi ya umalaya, msingi ya mapepo waliotutupia, walisema tuwe walevi. Baba, tunatupa raka sairaba, raka sairaba, dada tupa yaramaira, funja hiyo misingi kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja, anza kuvunja Misingi ya kipepo kwa damu ya mwana kondoo, piga pepo zao, piga majini yao. Rama saira, rama saira, usinyamaze mama, piga kelele, piga kelele, tabiri juu yako, tamka maneno, futa maneno yao, futa maneno yao, futa maneno yao. Inua mikono, nyinyi wanakwaya mnaojirundika, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono yako. Dada tubu, toba mama, toba dada. Oh kairama, oh kairama, oh kairama, oh kairama. Omboleza familia yenu, walisema mtajenga. Toba, omba, bomoa, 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 bomoa msingi, bomoa msingi, bomoa msingi kwa jina la Yesu, bomoa katika jina la Yesu, bomoa msingi. Ondarabakaira, ondarabakaira. Sioni maombi, naona watu wenye mashaka, naona watu wenye mashaka. Dada, inua mikono yako, mwambie Baba, walitulaani, sasa ninabariki. Futa hiyo laana, laana ya urefi, futa laana, laana ya umaraya, futa laana, laana ya usika, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa. Geuza, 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 geuza hizo laana zao kwa damu ya Yesu. Yesu alifanyika laana. Bora masairabo. Toba, toba yako, toba yako, toba yako. Funja mafungo. Kakuna kanisa, inua mikono yako. Ninawaona mmetawanyika. Inua mikono yako juu kabisa. Omba toba kwa damu ya Yesu. Takasa raba, takasika mama, takasika dada, takasika, omba toba. Omba toba, omba toba, omba toba. Futa maneno ya ukoo, futa maneno yanayowatesa, futa vifungo vya ukoo. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Inua mikono, tatizo lako umenyamaza, wafa mama. Inua. Inua mikono yako, mwambie Baba, nafuta hayo maneno, yafute maneno, yafute mabaya. Bwana aligeuza yale matamko, yale matamko, anza kuyageuza. Futa maneno yao, futa maneno yaliyokufunga kwa jina la Yesu. Anza kufuta, tunayafuta sasa, tunayafuta sasa, anza kufuta. Inua mikono yako, inua mikono yako, futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa sasa. Inua mikono yako, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Inua mikono dada, inua mikono kaka. Kataa kiburi cha ukoo, kataa hasira za ukoo, kataa hasira za ukoo, kataa visirani, kataa, kataa. Hiyo ni misingi mibovu, kataa visirani. Bwana, Bwana anatakasa. Takasika mama, takasika dada, takasika leo, takasika leo. Omba utakaso, omba utakaso, ita utakaso kwa damu ya Yesu. Ayubu alitakasa. Takasa watoto wako, takasa ndoa yako, takasa biashara yako, takasa familia yako, takasa, takasika, takasa. Inua mikono yako juu, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba utakaso. Bado hujaomba, unawaza utakaso ni maneno ya watu. Omba utakaso kwa ajili ya familia, Ita damu ya Yesu inene mema juu yako, inene mema juu yako. Takasika sasa, takasika sasa, oh, takasike sasa. Toka kwenye magonjwa, toka kwenye misingi yao, kataa hiyo misingi. Nami nabomoa, nami nabomoa, nami nabomoa misingi ya mapepo. Inua mikono yako sasa. Kila mtu inua mikono, tulia. Kila mtu inua mikono, tulia. Kila mtu inua mikono, tulia. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, tulia, tulia, tulia kwa dakika moja. Inua mikono yako juu, tulia. Inua mikono yako juu. Inua kabisa mikono, mikono kwa dakika mbili. Inua mikono yako juu. Naomba tulia, inua mikono yako juu. Inua mikono, usiweke mikono begani, inua mikono juu. Naomba kwa dakika tatu. Naomba inua mikono. Naomba uinue mikono. Baba, katika jina lako Yesu, nimekuambia utulie. Roho wa manabii utii manabii. Tulia. Tulia kwa dakika. Tulia kwa dakika. Tulia kwa dakika. Baba, iko misingi ambayo imesimama kinyume na msingi wako. Familia hii Baba, wameisimamishia msingi wa uchawi. Kila mtoto aliyezaliwa, kila mtoto aliyezaliwa alipelekwa kwenye madhabahu ya mababu na mabibi akakabidhiwa. Huo nao ni msingi. Yoyote ambaye nafsi yake imeshikiliwa, ambaye mwili wake umeshikiliwa, unatumikishwa na misingi ya mizimu, piga kelele hapo ulipo. Ninabomoa msingi wa mzimu wa Mala, Mgasha, Kazoba. Sai na kuapisha wewe mzimu. Kanisa, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kila msingi wa kipepo waliouweka juu yako na ufuta. Yuko dada, umekamatwa na mizimu ya mama yako, mizimu ya bibi yako, walikuweka kwenye madhabahu yao. Piga kelele we madhabahu. Pale na kubomoa kwa moto, na kubomoa kwa moto, na kubomoa. Holy Ghost fire inabomoka sasa. Wahudumu peke yako uwezi, bwana mdogo.
Unatuchoma.
Piga kelele kila msingi wa uchawi. Inua mikono yako. Iko misingi ya mizimu, iko misingi ya kipepo, iko misingi ya kiganga, iko misingi ya uchawi. Piga kelele sasa, piga kelele sasa. Pale kuna msingi, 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 pale kuna msingi. Piga kelele msingi haraka.
Unatuchoma.
Inua mikono kanisa, bado. Yoyote aliyekamatwa na misingi ya uganga na uchawi,
Katunzi omwana wange nkabuyala. Katunzi omwana wange nkabuyala.
ulijengwa kwenye misingi ya mababu zako, piga kelele misingi ya ukoo itika.
Ekiamurokoire amanya ushoma okushoma.
Wewe!
Okushoma kwekwata.
Tumemchagua!
Nikyo kyamurokoire.
Tumemchagua mganga. Tulimchagua.
Nikyo kyamurokoire.
Mganga.
Yuko mtu umejengwa katika misingi ya Wafipa. Piga kelele misingi ya Wafipa, piga misingi ya Waha, piga misingi ya Wasukuma, piga misingi ya Wajita. Pasuka sasa, achilia mateso.
Mwabo bakabwa makubi. Omwana ogwo mwabo bakabwa makubi.
Inua mikono kanisa,
Bakabwa makubi.
inua mikono kanisa.
Bakabwa makubi.
Iko misingi waliweka msingi tangu mashangazi zako. Tulia, hakuna kuolewa, pita huko. Waliweka msingi wa kutokuolewa. Inua mikono na shughulika na vitu vizito.
Akwenda Katunzi.
Sio rahisi ukanielewa. Tulia kwanza microphone. Wako watu ambao wamewekewa misingi ya kutokuolewa. Wako wasichana na waona, watoto wa kike, watoto wa kike wamuolewi kwenu, wamuolewi kwenu. Huo ndio msingi uliowekwa. Sasa huo msingi na ubomoa. Toka, pasuka sasa, bomoka. Pale bomoka, pale, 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 pale bomoka, pale bomoka, pale bomoka msingi uliowekwa.
Tumesema
Walikuozesha mizimu ya ukoo. Walisema huyu ni mke wenu.
Kagona gafa.
Walisema huyu ni mke wenu. Fanya kazi kwa weledi. Wapendwa, inua mikono. Mnajivuruga, inua mikono, mnajivuruga. Achana watu. Achana watu, hii ni timing.
Kagona gafa.
Hii ni timing. Narudia tena, kuna msingi wa kutokuolewa.
Tumemwasi.
Naenda kwa calculations. Msingi wa kutokuolewa umewekwa kwenu, msingi wa kutokuolewa. Hapana ndoa kwenu. Na mkiolewa wengine mnakufa, wengine mnaachika. Sasa huo msingi ninaubomoa. Toka, wewe ni msingi, bomoka, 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 bomoka. Inua mikono yako, bomoka. Ujielewe umezaliwa na nani wewe. Inua mikono yako na piga sasa. Wengine mna misingi ya nyoka. Nyoka ndiye mme wenu, nyoka ndiye Mungu wenu. Toka msingi wa joka, joka lenye vichwa saba, joka linaloabudiwa, joka kwenye familia. Wewe ni msingi. Piga kelele joka, mwana wa majoka. Pale kuna joka. Inua mikono kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna msingi wa majoka, kuna msingi wa kuachika, hamkai kwenye ndoa, kuna msingi wa kutokusoma, kuna msingi wa kutokuendelea. Toka pepo, kile unachokipata kinaondoka. Sasa naondoa wa msingi, sasa naondoa wa msingi, sasa naondoa msingi. Inua mikono kanisa. Yuko mwanamke sasa walijengewa msingi wa kutokaa kwenye ndoa, hata sasa umeachika, hata sasa umeachika, hata sasa umeachika, hata sasa umeachika, hata sasa umeachika. Walisema hutakaa kwenye ndoa, waliweka msingi wa kutokaa kwenye ndoa, wa kutokaa kwenye ndoa, wa kutokaa kwenye ndoa, wa kutokaa kwenye ndoa. Inua mikono yako. Ninamuona mama aliyeachika, bibi mama yako aliachika, shangazi zako wanaachika. Walisema unakaa kwenye ndoa kama nani? Hata sasa umefunga mizigo na bomoa wa msingi, msingi wa kisilani, msingi wa kipepo, msingi wa kijini. Anza kupiga kelele, wewe ni msingi, msingi wa wafu, msingi wa uchawi, msingi wa uganga, msingi wa kichifu. Kwa damu ya mwana-kondoo, inua mikono yako, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Kwa damu ya mwana-kondoo waliweka msingi wa kutokuendelea. Inua mikono, naona msingi wa kutokusoma. Kila mmoja ukiwa ameinua mikono, anza kubomoa sasa. Piga huo msingi wa kwenu, piga huo msingi kwa nguvu. Bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa sasa. Huo msingi unabomoka, bomoa sasa. Kila mtu anza kubomoa, kubomoa na kufahamu. Piga, bomoa kwa jina la Yesu. Tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Inua mikono yako, bomoa, bomoa sasa. Sosipita tuende, bomoa sasa, bomoa sasa, bomoa sasa. Piga hiyo misingi, piga hiyo misingi, bomoa hiyo misingi. Inua mikono, anza kupita.